Zile aya zote zinazozungumzia uongozi, qiyada, zinazozungumzia utawala, zinazozungumzia itaa, utiifu ndani ya Quran, hizi zote zinatoa nguvu kwa Ahlul Baiti kama viongozi. Na tukataja kwamba hawa viongozi ambao ni maumara au ni makhalifa, tukasema kwamba Mtume vile vile hakusita kuto kuwataja, naye vile vile akawataja kwa majina yao, akawataja kwa idadi yao kwanza, lakini vile vile akawataja na kwa majina kama zinavyosarihi baadhi ya riwaya zilizokuwepo ima kwa Masuni au kwa Mashia. Na nikasema mwishoni kwamba moja ya changamoto ambazo zinawakabili wale ambao hawasemi maimamu 12 ni hizi hadithi hazijibiki. Yani moja ya changamoto iliyokuwepo, hadithi hizi ambazo za idadi ya maimamu ambazo zimetajwa kwenye Sahih Muslim, Kitabul Imara, zimetajwa kwenye Sahih Bukhari na vitabu vingine. Ni changamoto hii. Al-a'immatu min ba'di 12, ma zala ad-dinu qa'ima, ma zala ad-dinu azizan, baadhi ya riwaya zinasarih 12. 12 hawa ni akina nani? Sasa hii ni changamoto. Nadhania mmoja katika maulama, jina lake silikumbuki vizuri, lakini katika maulama wakubwa, yeye amesarih hasa, mimi hii hadithi sielewi maana yake. Na hoja yake ni nini? Hoja yake kwamba waliotawala akiwahesabu kutoka makhalifa wale wanne wa kwanza, ukija waliotawala kipindi cha Bani Umayya, ukija kipindi cha Bani al-Abbas, ukija kipindi cha kipindi hiki ambacho kilikuwa ni kipindi cha masalatini tukiite, masultani hawa, na baada ya wao kipindi cha ad-Dawlatul Uthmaniya, Ottoman Empire, ukijumlisha hao ni wengi sana. Sasa nini maana yake 12? Ama masala yanayotajwa kwamba la, kama alivyosema Bwana Yunus hapo kwamba baadhi ya makhutaba wamezungumza wao kwamba la, hii haina maana ya hasr, yani kwamba ni 12 tu, wanaweza kuwa zaidi ya 12. Ni kinyume yani na maelezo kwa kweli ukisoma, yani ni kinyume na dhahir ya hadithi, kwa sababu hadithi zinataja kwamba tuache hizi ambazo zinataja mazala dinu qaima au mazala la yazalu dinu aziza. Ukiacha hizo, ziko hizi ambazo zinasarihi wazi wazi kwamba alkhulafau min ba'di 12 kulluhum min Quraish, makhalifa baada yangu ni 12, wote wanatokana na Quraish. Haifahami, huwezi hapa ukasema kwamba kinachofahamiwa hapa si lazima 12. Haya, alafu utafanyaje baadhi ya hadithi ambazo zimetaja majina na zikahasri moja kwa moja? Kwa mfano mwalimu wa al-Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake Faraidu Simtaini anataja wazi wazi ya kwamba, anataja tena kwa hasr, al-khulafau min ba'di 12 kulluhum ma'sumun awwaluhum Ali ibn Abi Talib, awwaluhum Ali ibn Abi Talib wa akhiruhum al-Mahdi alladhi yamla'u al-ardha qistan wa adla ba'dama muli'at dhulman wa jawra. Maimamu baada yangu ni 12 na wote wamehafidhiwa na madhambi, wote wamehafidhiwa na madhambi, wote ni watu safi. Wa kwanza wao ni Ali bin Abi Talib na wa mwisho wao ni al-Imamu al-Mahdi ambaye ataijaza dunia uadilifu na amani baada ya kuwa dunia imekuwa ni mahala pa dhulma na pa uharibifu. Kwa hivyo huwezi ukasema hapa, huwezi ukawatia wengine. Kwanza huwezi ukaingiza idadi zaidi ya 12, Na wala huwezi ukawaweka ambao dunia haijawahi kudai. Naomba nirudie hapa, dunia haijawahi kuwadai kwamba wao ni maasumin. Huwezi ukaingiza hao. Hili jambo muhimu. Kwa hivyo ziko hadithi ambazo ukizisoma dhahiruhu lhasr, dhahiri yake hasa ni kuhasri hii idadi. La pili jingine zuri hili, tunaposema la yazalu dinu azizan, ha? Haitoacha kuendelea kuwa na nguvu dini hii muda wa kuwa viongozi ni 12. Nini maana yake? Mazala kaslanu mahbuban, hakuwacha kuwa mvivu, laisa mahbuban, mvivu hapendezi katika jamii. Hakuwacha kuwa fulani ni mwenye kuingia nyumba hii kila siku, muda wa kuwa anakuja kutoa chakula. Unavyofahamu hapa hili neno mazala, unavyolifahamu ukiliweka katika jumla kama hii, unafahamu ya kwamba mtu huyu ni kitendo ambacho kina tabia endelevu, na jambo hilo endelevu ambalo linaendelea haliwezi malengo hayawezi kufikiwa kama hili haliwezi kuendelea. Kwa hivyo tunavyofahamu hadithi la yazalu dinu azizan ma zala dinu azizan, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi anataka aseme Uislamu kama utasimamiwa ni viongozi 12 utakuwa ni strong, utakuwa na nguvu na utashinda. Hivi ndivyo inavyofahamika hili neno mazala. Kwa hivyo nirudie tena niseme kwamba ni changamoto hii kwa kweli ambayo inawakumba wenzetu tunaposema kwamba je, hawa maimamu 12 wako wapi? Alafu angalia maneno haya ya Mtume, anataja kule makhalifa baada yangu ni 12, maimamu maumara baada yangu ni 12. Alafu huku anasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, kamataneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, almahdiyin addu alaiha binnawajidh, wakamateni. Wa iyakum wa muhdathati lumur, msije mkazuazua zuazua mambo. Kwa hivyo hapa unatafsiri bila shaka kwamba khulafa wanaokusudiwa kule pale Mtume anaposema kwamba makhalifa 12 ndio makhalifa hawa hawa wanaokusudiwa hapa, si kwamba kuna wengine wanne alafu kuna wengine 12, kwa sababu hatuna tena makhalifa wa aina kama hizo. Kwa hiyo nadhania pa haraka haraka kulingana na muda naweza nikakomelea hapo ya kwamba kwa kifupi kwamba maimamu 12 ndiyo makhalifa waongofu, na kutawala kwao ndiko kusimamia kwao dini, ndiko kutaipa nguvu dini, ndiko kutaitishiza dini, kwa sababu ni viongozi waliokuwa safi na salama salimini. Na jingine ambalo lina mahusiano hapo ni hili ambalo ameliuliza ndugu yangu kuhusiana na masala ya waitrati ahla baiti. Unajua kuna mnapokuwa kwenye ubishi, mnapokuwa mnabishana ni tofauti na mnapozungumza mambo katika kutafuta kujua, ni tofauti kidogo. Kwenye kubishana wakati mwingine zinaweza kuibuliwa hoja na fikra ambazo malengo yake ni kukwamisha, yani sio kutambua. Mtume anasema Mimi inni tarikum fikum thiqlain au thaqalaini kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Inni tarikum fikum thiqlaini kitab Allahi wa itrati. Umeona? Kitab Allahi wa itrati, kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Umeona hizi ibara? Taratan ibara inni tarikum fikum thiqlaini kitab Allahi wa itrati ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, na waachilieni kitabu cha Mwenyezi Mungu wa itrati, na kizazi changu, mkikamatana nao hamtopotea. Angalia ili swigha jingine katika baadhi ya riwaya, mimi ninawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu wa itrati ahla baiti, na kizazi changu ambao ni ahli baiti wangu. Yani ahla baiti hapa imekuja ni bayani, ni taudhih, ni ubainifu wa itrati. Sasa tuache hizi swigha mbili kwamba iko swigha wa itrati alafu na ahlbaiti, lakini tuje tu kwenye neno wa itrati. Lau ingekuwa hakuna hadithi inayosema ahlabaiti, ingekuwa hadithi tu inni tarikum fikum thiqlaini kitaballahi wa itrati, mimi nawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na itra wangu. Je, itra yangu ingetosha kuwaingiza maimamu 12? Itra peke yake pasi na neno ahla baiti ingeweza kuwaingiza maimamu 12? Jawabu ndiyo, ingeweza kuingiza maimamu 12. Kwa nini ingeweza kuingiza maimamu 12? Ingeweza kuwaingiza kwa sababu itrati, kama alivyouliza muulizaji Bwana Muhsin, itrati na muuliza na Bwana Said nadhania pia aliliuliza hilo kabla ya Bwana Muhsin. Asili ya hili neno itrati, al-itra, ukiliangalia katika lugha, maana yake hasa ya asli ni nini? Ni ma tafarra'at min ash-shu'ab, ma tafarra'at min ash-shu'ab, yani ni shina ambalo limetoa shu'ab, limetoa furuat. Tuna mti ukanyanyuka, uliponyanyuka ukatoa matawi. Hii ndio asili yake. Kwa hivyo itrati, na waachilieni kitabu na itra yangu, maana yake na waachilieni wale watu ambao ndio asili yangu, watu ambao mkiwafuatilia basi asili yao wanafika mpaka kwangu. Kama vile ambavyo mti una shina, unatoa matawi mengi tofauti, matawi yale kila tawi utakalolishika hata kama limekwenda kule, mwisho linafanyaje? Linarudi pale pale. Al-itra ma tafarra'at min ash-shu'ab, tafarru. Sasa ukiwaangalia hawa maimamu 12, wa kwanza wao akiwemo Sayyidina Ali, tujiulize, je, yatafarra'u min al-asli au la yatafarra? Anatoka, ukimwangalia asili yake inagusa kwa asili ya mtume, haigusi? La shaka inagusa. Wezi ukampambanua Ali pamoja na nani? Pamoja na mtume sallallahu alaihi wa alihi, ni asli moja. Na ndiyo maana kuonyesha hii asli ni moja, ukijaribu ukisoma Tunapozungumza shurafa au sada, tunasema ni watu wa aina gani? Ni watu ambao tawi lao linatokea na Hashim. Linatokea na Hashim. Quraishi ni tawi pana ambalo linagawika Hashim na Umayya. Hashim ndiyo mwenye fahari zote hizi zilizokuwepo katika riwayati na kila kitu. Kwa hivyo asli ya neno itra ni hii ambayo nimeizungumza, na Ali bin Abi Talib anatafarra kutoka hapo. Sasa katika lugha kuna kutafsiri sasa ile maani, sasa kutafsiri, kupanua zile maana za kilugha. Katika upanuzi wa kilugha ndio inakuja hapa kusoma kwamba tukisema asli, yani asli ya mtu ni mume, ni mke. Asli ya watu, asli ya mtu, asili yake inatoka kwa mume, inatoka kwa mke. Ndiyo pale walipotafsiri wakasema al-itra, moja ya maana yake au sherehe yake ni naslu rajul, yani uzao au asli inayotokana na mwanamume. Kwa nini? Kwa sababu waliangalia kana kwamba mwanamume ndiyo asli. Yani umeona tafsiri ilivyokuja, sio kwamba asli ya neno itra ni uzazi wa mwanamume, kwamba kawaida sisi watu kwenye jamii zetu hawa wanadamu asili yao ni mwanamume. Na ndio pale Waarabu wakasemaje maneno yao yale ya kibedui, tuete bedui, wakasema banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abnau rijali labaidi. Watoto wetu na akina nani? Warabu ubaguzi wao tabani huo. Warabu watoto wetu ni wale watoto waliozaliwa ni watoto wetu wa kiume, kwa sababu hawa ndio asili yetu. Ama watoto wa kiume waliozaliwa ni watoto wa kike, hao ni watoto wa wanaume kando, wanaume wengine, sio asili yetu. Lakini je, swali, watoto wa mwanamke, watoto wa binti ya kike si watoto wako? Si watoto wako. Inakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna na tarikh. Inakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna na tarikh. Kwa nini? Kwa haraka haraka tujibu maswali mengi. Kwa nini? Naomba turudi kwenye aya Mubahala. Tukio la Mubahala lilipotokea, Mtume katika maamrisho aliyopewa na Mungu atoke na watoto wao, makafiri, manasara watoke na watoto wao, na Mtume naye atoke na watoto wake. Wa abna nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusakum.
Nad'u abna'ana wan nisa wa anfusana.
Ahsante. Nad'u abnaana, watoto wetu, banuna banu abnaina, Mwarabu anasema wa banatuna banuhunna abnau rijali alabaidi. Mtume watoto wake abnauna, alitoka na akina nani? Alimchukua Hasan na Husain ambao ni watoto wa mtoto wa kike, akatoka nao kulitafsiri neno la Mungu kwamba Hasan na Husaini watoto wa mke ni watoto wangu, ni watoto wetu, akatoka nao. Ibnu Abil Hadid al-Mu'tazili kwenye Sharhu Nahj anathibitisha, anasema kwa aya hii watoto wa kike, watoto wa mtoto wa binti yako ya kike ni watoto wako, na akahesabu kwamba maneno haya Waarabu ni maneno la asla lahu. Kwa hivyo nataka nimalizie Bwana Muhsin kwa kusema kwa nukta hii ya kwanza kwamba tunaposema itrati, Asili yake hili neno si kwa maana ya kwamba itrati asili yake ni naslu rajuli. Naslu rajuli ni tafsiri, asili yake itra ni ma tafarraat min ashuab, ni asli ambayo imetoa matawi mengi. Sasa katika kulibainisha hilo neno, sasa katika kutaja zile tafarruat, yale matawitawi, ndo linakuja ile neno kwamba asili yake ni naslu arrajul. Hilo jambo la kwanza, nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ni hii taabiri ya wazi wazi, ni hii taabiri hii nzuri tu, wa itrati ahla baiti, kana kwamba mtume alikuja, kana kwamba mtume alitambua huenda wakapatikana watu wakalitafsiri vibaya neno itra, wakawatoa baadhi ya wahusika katika itra. Mtume akaweka bayani ahla baiti. Sasa kama neno itra halihusiki, neno ahlul baiti lipo, na huwezi kumtoa Ali katika ahlul baiti hata ufanye vipi. Wallahu a'lam.